Ni kuhusu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na maoni yaliyotolewa wakati wa mkutano wa wadau wa kujadili hali ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa na maoni yaliyowasilishwa kwenye kikosi kazi, kwa ujumla Watanzania wanaonekana kugawanyika katika makundi makuu mawili kuhusu suala la katiba mpya. Makundi hayo ni yafuatayo. Kwanza, kuna wale ambao wanaamini kwamba hakuna haja ya katiba mpya, kwamba katiba ya sasa ifanyiwe marekebisho. Baadhi ya wadau wana maoni kwamba suala sio Tanzania kuwa na katiba mpya, bali kuwa na katiba bora na inayokidhi matakwa ya wananchi. Hivyo basi, katiba iliyopo inaweza kufanyiwa mabadiliko ili kuingiza matakwa ya wakati uliopo. Pili ni wale wanaoamini kwamba kuna haja ya kuwa na katiba mpya. Wapo wananchi wanaoamini kuwa kuna haja ya kuwa na katiba mpya. Kwa ujumla, Watanzania wanaonekana kugawanyika katika makundi makuu matano kuhusu njia muafaka ya kupata katiba mpya. Makundi hayo ni haya yafuatayo. Baadhi ya wadau walipendekeza kwamba Tanzania ianze upya mchakato wa kupata katiba mpya. Utekelezaji wa mtazamo huu unahitaji gharama kubwa ya kifedha na muda mrefu ili kukamilika. Aidha, haina mantiki kurudia kufanya mchakato wa kukusanya maoni na kuandaa rasimu ya katiba wakati ni muda mfupi umepita tangu maoni ya wananchi yakusanywe. Pia mahitaji ya wananchi ya sasa na ya wakati mchakato huu unafanyika yanaonekana kutotofautiana. Baadhi ya wadau walipendekeza kwamba mchakato wa katiba mpya uendelee pale uliposimama kwa katiba inayopendekezwa kupigiwa kura ya maoni. Mtazamo huu ungeweza kupunguza gharama, lakini una changamoto kwamba sasa ni takriban miaka 8 tangu katiba inayopendekezwa ipitishwe na Bunge Maalum la Katiba. Hivyo utaratibu wa kupata katiba mpya uliowekwa na sheria ya mabadiliko ya katiba umepitwa na wakati, na kuna hoja zimeibuka za kuboresha zaidi katiba inayopendekezwa ili iendane na wakati uliopo. Aidha, tangu katiba inayopendekezwa ipatikane, kumefanyika uchaguzi mkuu mara mbili mwaka 2015 na 2020 ambazo zimetoa uzoefu wa aina mbalimbali unaoweza kuboresha katiba inayopendekezwa.